Cha Mungu shukrani kwa kutupata fursa lingine ya kuweza ku face mechi letu la kesho nyumbani against Mashujaa. Of course tuna come out from a very tough game na Pamba Jiji, na mimi kama coach nikizungumzia tough game zungumza hivi, ukiangalia katika kipindi cha pili la ligi letu, kila timu imeimarisha kikosi chake na wachezaji bora zaidi. Kwa hivyo jinsi ambavyo nimezungumza awali nikasema kuwa kila timu inaweza pata pointi na kila timu inaweza iko na ushindani ambao unaeleweka katika ligi kuu. So sasa hivi mimi kama coach ni ile kitu ambalo matayarisho ambayo timu yangu iko nayo sasa hivi ni ile tunasema kwa lugha ya Kimombo mental strength, kwa sababu sasa hivi nikiangalia sana wapinzani especially wakati sisi tunacheza nyumbani, of course wapinzani wetu wanakuja na muundo wa mchezo ambao unaitwa compact ama counter football, yani wanaweka vizuizi ambao sasa hivi kama team ni mafunzo ambayo tumejifundisha vizuri na tuko na good awareness tukienda kwa mechi yetu na Mashujaa. So jambo ambalo naleta timu yangu ni ile psychological awareness kwa lugha ya Kimombo, ili tuweze kuwa na ile udhabiti wa kuweza kuelewa muundo ambayo wapinzani wetu ama vikwazo ambao wapinzani wetu wanatuwekea hapa nyumbani ili tuweze kupata zile point tatu. So kwa sasa hivi yale ndio matayarisho ambayo nimekuwa nayo na team. So kwa sasa hivi niko na good expectation that kama tuta face, na hiyo ni kitu ambalo kesho tunalitarajia that last game tulicheza na very direct opponent, kucheza na counter, which of course tuli concede some goals about it, na ni something tumeimprove kwa sababu sisi pia tuko na ile ability ya kufunga. So mambo ya kufunga hatuna wasiwasi nalo, lakini wakati huu nimezingatia kutayarisha timu yetu kwa ubora wa kudhibiti vizuizi ambazo tunapata kucheza hapa nyumbani, na kwa hayo tunaleta timu yetu kesho na udhabiti wa kueleweka katika mechi ya kesho ili tuweze kupata matokeo mema.
Coach, mmelazimishwa sare michezo miwili uwanja wa nyumbani na unakwenda kucheza na Mashujaa ambayo imetoka kupoteza katika uwanja wao wa nyumbani. Mmejipanga vipi?
Ya mpangilio wetu ni jinsi ambavyo nimekuzungumzia kuwa sasa hivi wakati tunacheza nyumbani, kwa sababu unajua tumeimprove muundo wetu wa mchezo. Ukijaribu kuiangalia tunacheza ile kitu ambalo nasema every time a complete game. However, ukiangalia sasa hivi analysis yetu hapa nyumbani tumejifunza vizuri sana, kwa sababu wapinzani wetu wanakuja kuweka yale vizuizi ambayo nayazungumzia, yani muundo wa wanacheza low, wana compact, sisi tusi go through, lakini kwa hayo unapata bado timu yangu ina uwezo, wana creativity ya kutosha na tunapata magoli sawa. Kama mechi ambayo ilipita tulipata magoli mawili mazuri zaidi, lakini vile vile kwa sababu haya timu wanacheza low, wanatoka na counter ama ile transition. So ili ndio ile jambo nataka kuzingatia zaidi kwa wapinzani wetu, ndio tusiweze concede bao kulingana na zile transition ambayo nazungumzia. So hayo ndio yale jambo ambayo nataka kuemphasize kama coach, na hayo ndio mpangilio yangu. Nikipata timu ambalo linacheza low going forwards, haitakuwa easy ku concede from a counter. Hiyo ndio jambo ambalo nazungumzia. Ya, kwanza nataka kushukuru Board of Trustees wetu, management wetu, administration yetu na vile vile all the departments ikikuja technical mpaka wachezaji. Lazima uunderstand Singida Black Stars iko na vision yake na mission yake, na ni project ambayo inachukua step by step. Wanahitaji the good personnel ambayo watafikia yale azimio ya Singida Black Stars, na iko wazi wakati msimu ulianza Singida Black Stars wanataka kukua katika kupata ile ticket ya CAF Confederation Cup. So unaambiwa katika hii profession, once a professional always a professional. So kuimarisha benchi la ufundi ni kulingana na modern trend ya football. Sawa? So kwa wakati huu ni yale recommendation, alafu mimi kama kocha mkuu nayazingatia kuangalia kuwa personnel ambao nakuwa around me ni yale wanaweza wako na ile uwezo kufanya club yafikie yale vision yake ama mission yake. So kwa hivyo mimi kama professional always nitakuwa naalika a professional mwenye atazingatia yale malengo ambayo club iko nayo. Sasa hiyo ndio jambo nzuri ambalo every time Club inaangalia. Of course lazima understand jambo moja nzuri zaidi. Mimi ni coach pia, niko na tabia tofauti sana. Napenda kila mchezaji akuwe tayari katika kila mechi. Hiyo si kitu ambalo nafanya hivi sasa. Miaka yangu 20 ya kukua katika top level football every day, nimewechezesha hata mchezaji wa miaka 16 katika top level. So mimi falsafa yangu binafsi kama kocha, lazima kila mtu akuwe tayari. Mechi yetu ya kesho ni tofauti sana na mechi zote zile zishaichezeka before. So katika mazoezi nikiona mchezaji mwenye ako na hamu, ako na hari ya kuweza kuonekana kesho, nampa ile nafasi, kwa sababu mimi naamini mchezaji ambaye amesajiliwa na timu. Na hiyo ndio tofauti yangu sana na makocha wengi. Na ni nadra sana, naweza kurudisha baadaye ufuate historia kwa timu ambazo niko nazo, uende ukaangalie kila mchezaji anakuwa na ile anafurahia, kwa sababu itakuwaje vipi hata kama wewe kama sitakupea trust kama coach. So mimi napea mchezaji trust kwa sababu kazi yangu kama kocha ni kuinfluence mchezaji katika mazoezi na kuimprove. Heshima yangu kubwa ya mchezaji ni kumpa nafasi katika mechi. Sasa hakuna tofauti nyingine kubwa ambalo unaweza fanya zaidi ya hiyo. Lakini kwa haya yote tumeimarika kama Singida Black Stars, malengo yetu yako pale pale, tunayafuata. Wakati huu lazima ujue kipindi cha pili kila mtu ameona tape iko pale mbele. Sasa kila mtu anaikimbiza na kila team si same jinsi ambavyo tunaweza chukia rahisi. So kwa kesho tunacheza nyumbani na ita rallying call kwa mashabiki wetu. Walifanya vizuri kwa mechi la Pamba, waje sasa hivi wasukume timu kesho tuweze kupata matokeo bora katika uwanja wetu wa nyumbani inshallah.
Asante coach.
Tuko responsible kwa matokeo yote yaliyopita. Tunaelewa kabisa wapinzani wetu wanapokuja kucheza na sisi nyumbani, mechi zinakuwa ngumu, na tumepata alama 2 kwa michezo miwili tuliocheza nyumbani. Tunawahakikishia mashabiki wetu ya kwamba michezo miwili iliyopita tumesha yafanyia kazi yale mapungufu yetu kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo tunawaahidi alama 3 kesho. Kwa hiyo mechi zilizopita zimepita, tumeshafanyia marekebisho uwanja wa mazoezi, tunakwenda kufanya yale ambayo wanayatarajia kutoka kwetu.